Baba na mama. Sababu nyingine, pointi nyingine ninaikamata kwa Musa, ninashangaa sioni historia ya Haruni, pamoja na kwamba ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini sioni historia ya Haruni, sioni historia ya Miriamu. Ninakuja kuiona historia ya Musa. Oh, lazima uwe na historia. Mtu wa Mungu lazima uwe na historia. Achana na historia ya baba, achana na historia ya kaka yako. Musa akawa na historia ya kwake. Amen. Hakuna mtu anaweza kapinga mpango wa Mungu. Mungu alishamwandaa Musa kwamba wewe ndio utakuwa mwokozi, utakuwa mwokozi. Mwanamke huyu akasema hapana, hana sura ya kufa. Musa hana sura ya kufa kwenye uchanga wake. Huna sura ya kufa kwenye uchanga wako, kwenye miaka yako hiyo, huna sura ya kufa. Sioni sura ya kufa hapa, mimi sioni sura ya kufa hapa. Mimi najaribu kufikiri wale wanawake wa Kiebrania anapokazaa tu mama anaanza kulia, oh, mwanangu umezaliwa mahali pagumu, acha tu sasa nikufunike hivi, acha tu mimi mwenyewe nikumalizie, halafu maziko yako nitayafanya mwenyewe. Yawezekana wanawake wengine walifanya hivyo, sivyo? Mama yake Musa alikuwa na mawasiliano ya Mungu, yeye alikataa, yeye alikataa, akasema huyu mtoto wangu wala mimi simuui, wala Farao hatamuua. Hakuna mtu wa kukuua, hakuna mtu wa kukuua. Kuna vitu aliviandaa, akatengeneza kasafina, na Yesu si ndio safina yetu? Akasema mahali pazuri sana. Hivi una akili nzuri? Kama ni kimwili, unachukua katoto.